Hi guys, karibuni sana kwenye darasa letu la urembo na ususi, na leo mtakuwa na mimi Mwalimu wenu Faith. Na katika darasa la leo tutakwenda kujifunza namna sahihi ama njia nzuri ya kwenda kuretouch nywele ama kuweka dawa. Hatua ya kwanza tutakwenda kugawa nywele zako katika mafungu matatu kama video tunavyoonyesha hapo. Tutakwenda kuzifunga fungu letu la kwanza, then tutafunga fungu la pili. Tutaanza kwa kuweka fungu hilo la kwanza mbele. Na dawa yetu ambayo tutakwenda kuretouch leo ni Sofi Free. Tutakwenda kutumia dawa Sofi Free kama inavyoonekana hapo. Ni dawa nzuri ambayo ukiweka itakupa matokeo mazuri. Tutakwenda kuretouch dawa hiyo. Twende na mimi hatua kwa hatua ukafahamu namna sahihi ya kuretouch nywele ama kuweka dawa. Kama ulikuwa unaweka dawa kwa makosa, basi nafikiri video hii itakuja kuwa mkombozi kwako na itakwenda kukusaidia namna sahihi ama njia nzuri ya uwekaji wa dawa. Kama unavyoona tunaonyesha hapo, hakikisha kwanza nywele yako unaweka dawa kuanzia ilipootea. Tunaretachi hii nywele kwa tutaweka kwenye maotea na hatutakiwi kufikisha kwenye ngozi. Hilo ndo kosa kubwa ambalo watu wanalifanyaga kwenye uwekaji wa dawa. Haitakiwi ufikishe dawa chini ya ngozi. Unaanzia nywele ilikoanza kuota na pale ilipoishia kuota. Ninaposema kuishia kuota ni ile nywele mpya. Kwa sababu hii nywele tuna retouch ilishawekwa dawa, kwa hiyo tunaweka kwenye ile nywele ambayo imeota. Pale ilikuanzia na ilikoishia. Kama unavyoona hapo, hatuweki mpaka juu kwa sababu nywele yake ilishawekwa dawa, hapo tuna retouch. Kama ingelikuwa ni mara yake ya kwanza kuweka dawa, tungeweka mwanzo wa nywele mpaka mwisho wa nywele. Lakini kwa sababu ilishawekwa dawa, tunaweka ile sehemu ambayo ilikuwa imeota peke yake. Baada ya kumaliza fungu letu la kwanza, tutalifunga kwa pamoja. Hakikisha unazungusha dawa pande zote, nywele inapata dawa vizuri. Kama vile tunavyoonyesha hapo, hakikisha dawa unaiweka vizuri katika pande zote. Kama utafuata uwekaji huu ama njia hii ambayo ninakuelekeza, hakika utakwenda kupata matokeo mazuri na wateja wako hawataungua, ama mtu ambaye utakuwa unamweka dawa hatoungua. Wengi wanapata madhara ya kuungua kwa sababu wanaanza kuweka dawa kuanzia chini, lakini sisi tunakwenda kufundisha njia hii ambayo itakwenda kukusaidia. Yes, hapo ni baada ya kuweka fungu letu la pili, tushaweka upande wetu wa pili kule na tunamalizia hilo fungu letu la tatu. Njia ambayo tunafuata ni ile ile, hakikisha dawa yako unavyoweka isifike chini ya ngozi. Hizo ndo hatua muhimu ambazo unatakiwa kufuata kwenye uwekaji mzuri wa dawa na utakwenda kupata matokeo mazuri. Lakini pia ningependa kuwakumbusha kwa wale watazamaji wapya kwenye chaneli yetu, usisahau kusubscribe na kuweka button yako notification iwe on ili tunapoweka video mpya iweze kukufikia kwa urahisi. Lakini pia kwa wale wa TikTok usisahau kutufollow kwenye akaunti yetu. Na tunapatikana pia katika mitandao ya kijamii, tunapatikana Instagram na Facebook. Facebook tunapatikana as Faith Makeup, lakini pia Instagram tunapatikana face_makeup artist. Unaweza kutupata kwa jina hilo. Yes, kama unavyoona hapo tunaendelea kwenye uwekaji wetu wa dawa, na kwa wale ambao watahitaji darasa letu kwa vitendo zaidi tunapatikana Tegeta Tanzania, na ada ya mafunzo ni shilingi 400,000 kwa muda wa miezi 3. Haya yote unayoona utakwenda kuyapata darasani kwa vitendo zaidi. Hapo tayari tumeshamaliza kuweka dawa yetu. Unaona tunavyoonyesha ni marufuku kuchana nywele na kitana. Hiyo nywele tunakwenda kuichanganya kwa mikono. Unapochana nywele na kitana, kumbuka tumeweka dawa nywele ya chini, ile ya juu kama hapa tunavyoonyesha haina dawa. Kwa hiyo utakapokwenda kuchana utakwenda kutoa hizo ncha ama utakata hiyo nywele ya juu na utaiona kwenye kitana. Kwa hiyo tunakwenda kuchanganya nywele yetu kwa mkono. Utakwenda kuichanganya mpaka pale itakapokuwa imelainika vizuri. Utafanya zoezi hilo mpaka utakapokwenda kuona nywele yako imelainika vizuri. Utachanganya, utachanganya mpaka upate ule ulaini wa nywele na uone hapa nywele yako imeiva vizuri. Utakwenda kuchanganya na utakwenda kuongeza dawa sehemu ambayo utaona kuna upungufu wa dawa, utaongeza, utachanganya nywele yako vizuri. Hapo nywele yetu yote itapata dawa na itakwenda kukolea vizuri. Kama utafuata prosesi hii ama hatua hizi, hakika utakuja kunipa feedback nzuri, lakini pia usisahau kutupa matokeo mazuri kama utakwenda kujaribu kwa kupitia namba yetu ya simu 0673232339. Hiyo ndio namba yetu, unaweza kutupata kwenye WhatsApp, unaweza kutupigia ama kutuma meseji yako ya kawaida. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukatumia kutupa matokeo yako. Na kama kuna maswali yoyote usisite kutupigia ama kutuambia kupitia namba hiyo. Yes, baada ya kuweka dawa tumeshamaliza, tumekwenda kusafisha, tumeiosha vizuri, na hatua inayofuata ni kuweka rollers. Tunaweka roller yetu hapo. Kama unavyoona nywele yetu imekolea vizuri, hata kwa muonekano inaonekana imeshika dawa vizuri na imekolea vizuri na mteja wetu hajaungua. Kwa hiyo Kumweka mteja wako dawa na bila kuungua inawezekana kama utakwenda kufuata hatua nzuri na muhimu za uwekaji wa dawa kama tulivyokwenda kukuelekeza hapa. Hakika ukifuata hatua hizi utakwenda kunipa majibu mazuri ama utakwenda kupata matokeo mazuri. Kumbuka tunapatikana Tegeta Tanzania na sisi ni Face Makeup. Tupo Tegeta Azania, Dar es Salaam, Tegeta Azania. Haya yote unayoyaona yanapatikana darasani na mafunzo yetu yote ni ya vitendo zaidi. Naona tunaendelea kuweka rola na then tutakwenda kuona muonekano wetu wa mwisho baada ya kuweka rola. Nywele yetu atakwenda kuingia kwenye dryer, itakapokauka tutakwenda kuona matokeo. Ni kitu ambacho watu wengi wameomba, mliomba niwaletee video namna sahihi ya uwekaji wa dawa, na tutakwenda kuona video nyingi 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 zenye mafunzo mengi mengi. Hii fani yetu ya saluni imekuwa na changamoto. Kuna vitu vingi ambavyo watu wamekuwa wakivifanya pengine kwa kukosea bila kujua ama kwa kupata elimu ambayo sio sahihi. Tutakwenda kukuelimisha kupitia chaneli hii na kukuelimisha, kukuelewesha namna sahihi ya ufanyaji wa shughuli hizi za saluni. Iwe ususi, makeup ama shughuli nyinginezo, tutakwenda kujifunza kwenye chaneli hii. Kuona usikae mbali na chaneli hii, tutakwenda kuweka vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na swala la urembo. Lakini pia unaruhusiwa kuuliza maswali yoyote na pia kurecommend ama kuomba kitu gani ama somo gani ambalo ungependa ufundishwe katika chaneli hii. Yes, na huo ndio ukawa muonekano wetu wa mwisho. Mrembo wetu alipendeza. Kama unavyoona nywele yetu ilikuwa imeshika vizuri. Unaona nywele yetu ilikuwa imekolea vizuri, na huo ndio ukawa muonekano wake wa mwisho. Ningependa tu kuwasisitiza kwa wale ambao mtaomba video, mnaweza kututumia kupitia namba niliyoitaja hapo, lakini madarasa mengi yatakuja. Kwaherini, tukutane tena katika somo lijalo.